Hello, ni Amanya mwenyewe na hapa ni ndani ya Amanya Family. Karibu kwenye familia ya udaku. Na hapa sasa ningependa tuweze kumchanganua Bahati kidogo kidogo. By the way, hebu angalia hii. Nani alikuwa ameiona? Nani alikuwa ameiona? Bahati aliamua kabisa na akapiga kakata mkundu, wanakaitanga hivyo. Kale kanguo tena ni Diana bibi yake. Hapo ndiye aliamua na akapiga kabisa akielekea kwa zoo. Hebu sikiliza.
Gani nikipiga itanipea ma vibes. Nimechagua hii juu sitaki kusweat sana. Nikapiga luku yangu kali ya fundi mjamu juu nisipo support bolo atarudi ocha. Najua mnaonanga nikiwa chizi, lakini mabibi na mabwana, aliye mbele yenu ndio mbunge mtarajiwa Mathare 2027 na msanii nambari 1 nchini. Ni Bahati, Bahati tena. Nishapiga look yangu, I'm ready for the day. Every day I'm hustling, every day I'm hustling. Wacha nikachukue pesa, wacha nikapige show.
Imagine that is how it is. Na hivyo ndivyo hali imekuwa, na huyu ni Bahati mwenyewe. Na kama hujamzoea, by the way, itabidi tu umezoea. Itabidi umezoea. Manake kama mtu ameamua this is what I'm going to do, na ni huyo mtu na ako na freedom ya kufanya hicho chenye ameamua kukifanya, what are you gonna do? Look at this.
Bahati, Kevin Bahati. Nimeona hii video ya Bahati akilishwa na Diana. Hadi watu comment section wanasikia kutapika.
Yes, na hivyo ndivyo alilishwa, alipewa chakula, anatafuniwa kwa mdomo na bibi yake Diana, na anapewa yeye, kazi ni kumeza tu. Utashangaa. Unajua, kama unashangazwa na yale yenye Diana anafanya na bwana yake Bahati, utashangazwa na ya Pastor Ezekiel. Hebu tumsikilize vizuri. Hii I'm laying a foundation of what we are going to talk about. Hebu sikiliza kwanza pastor.
Ushawahi kuona Diana yeyote kwa ndoa?
Have you ever seen anybody by the name Diana married?
Hakuna hata mmoja hivi.
You cannot find even a single one.
Ndoa Diana uishi na yeye,
If you marry somebody by the name Diana and live with her,
yeye ndiye anakucontrol kama robot, anakubeba hivi.
she's the one who controls you like a robot.
Utaishi na Diana.
You will always live with Diana.
She becomes the husband.
Anafanyika ndiye wako.
Lakini wewe uwe mume, Diana anaenda.
But for you to be a husband, Diana will go.
Hapo nimeongea ukweli.
Right there, I've said the truth.
Namba 2,
Jambo la pili,
usimpe mtoto wako jina Diana,
never name your child Diana.
sababu akiolewa
Because when she gets married,
utashare na watu.
you will share her with people.
Diana anapendwa bila sababu, hata kama hajui.
Diana is loved by anybody even without her knowledge.
Ni rafiki yako, unajua hiyo.
She a friend? Do you know that? It is true.
Bila yeye kujua, mtu anamwambia tu, mimi nikikuangalia hata akili yangu inachanganyikiwa.
Even without her consent. Somebody will tell you that whenever I look at you, I get confused.
Because the name carries the spirit.
Na imagine pastor anavyozungumza hivyo, anapojazwa na Roho Mtakatifu akisema hayo maneno yote, that there is no day unaweza ukampata mtu mwenye anaitwa Diana akiwa ndani ya ndoa. Hey, by the way, nikabosi hiyo video kwanza kidogo, nikatulia, nikajiuliza, do I know any Diana around? And my mind ika click on somebody ambaye nilikuwa namjua kabisa. I know like 3 Dianas, by the way. I'm not lying. I know them. So nikawa naangalia amongst these 3 Dianas, there is nobody mwenye ako kwa ndoa. By the way, the Diana ambaye ninawajua hakuna hata mmoja mwenye ako kwa ndoa. So I was like being confused na hii maneno ya pastor. Halafu nikatulia kidogo nikajiuliza swali kama vile huyo kijana anajiuliza.
Lakini sasa wakiachana wataambia nini watu?
Yes, ikiwezekana hii ndoa ya Bahati na Diana imevunjika, Bahati ataambia nini watu? Bahati ataambia nini watu? You know, there are some things kufanya ni vizuri by the way. Nyinyi ni wapenzi, mumependana. You are doing your own things, you are spreading romance to each other. Just do it, no problem. Who cares? Kila mtu anafuata mambo zake. Lakini sasa doing this is not bad. By the way, it's not bad. Maana nyinyi ni wapendanao, nyinyi. Maana wewe, for example tuseme Diana na Bahati ni mwili mmoja. Hata wakirizana, hata wakifanya nini, who cares? Hao ni wao tu. The only mistake which is there is on public. On public. Kile kitu sasa is on public, on public. Everything, everything. And that is where the mistake is. By the way, if it's like hayo mambo wanafanya tu huko kwao wenyewe, hapo there is nobody who knows, there is no problem. But what do you know more? Do you want to know more about Diana and Bahati?
Diana and Bahati are very brilliant. They know exactly what to do for people to talk. I have a feeling Diana does not rap because of rap. Unakati, oh, umeharibu rap. You think she cares? Wewe uko hapo kwa comment section. Bro, it's called engagement.
What the hell is condom ya mtumba?
What the hell? She says that on the
Huyo ni Obinna. Na by the way, Obinna anasema ukweli. Diana and Bahati, they know what they are doing. Not that wanafanya tu mambo just for the sake. No, they know what they are doing and they arrange it and then they do it. Hata mimi nimekuja kuamini. Don't think that Diana is just rapping na yeye sasa anaimba, eti yeye sasa ni kuimba anataka. No, he's doing that to influence. Hawa ni watu ambao wameamua they want to trend each and every time. So if you are here following Bahati and Diana's life, you are wasting your time. Because they will do it. Watafanya na watafanya. Remember, when Bahati released that song that Set, do you remember? It was up and down. Yani mpaka ikaonekana like Diana anampeleka mbio. Mbona ukafanya hivi? Why it is? Why it is? Yani ungekaa hivi ujiulize, unaweza sema hawa watu ni kama there is some disagreement. To a point ile show ambayo walikuwa wameiandaa waende kufanya huko, I think ilikuwa Machakos, sehemu hizo walikuwa waenda wote, lakini Diana akamwambia because of what you did kwa ile video ya seti, ukaenda kusetiwa matako makubwa makubwa, huendi na mimi. Na Diana akamaanisha, alipomaanisha alienda kwa show peke yake, na yeye akafika huko akaseti. Aliposeti wakarudi, unaona ni kama there is some conflict here and there, lakini guess what, they are there, wako ndani ya ndoa yao, wanapanga mambo yao vizuri up to now, and they are there. Si mnaona hii sasa ya juzi ameenda kuvalia kata mkundu Bahati akienda kucheza na Prezo. Hey, my good friend, I'm coming up with that ya Prezo, and we need to know more why hii relationship ya Bahati na Prezo imetoka wapi na ni nini ambacho kinaendelea kati ya hawa wawili Prezo na Bahati. Usiende mbali, stay here ndani ya Amanya Family. Be one of the family ya Udaku. Lazima tuzungumze. Welcome. Don't forget to subscribe, like hii video, and then ikiwezekana hata you just share it. God bless you. Tukutane on the next video, na ni lazima tuweze kuchanganua haya mambo kwa undani ili kila mtu aweze kuelewa ni nini kinaendelea. Barikiwa.